Ambavyo ameyatoa. Kwa hiyo nimetoka ili niseme jamani, naomba kunyosha mkono, tuna shida irekebishwe. Iko shida serikalini. Hata serikalini namna ya kurekebisha ngumu kidogo, kwa sababu kule wanaongozwa na katiba, sheria, kanuni, miongozo, umejua proclamations, maelekezo, barua, circulars, na mambo kama hayo. Sasa ni ngumu kidogo kurekebisha, lakini iko njia rahisi sana ya kurekebisha serikalini, ni kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM ikisema rekebika, serikali mara moja inarekebika. Sasa mwaka huu, mwaka wa uchaguzi, na kwa kweli ni bahati mbaya kwamba hii inatokea wakati wa mwaka wa uchaguzi, lakini Januari naona mkutano wa kujaza makamu wa mwenyekiti, halafu pale mambo yanabadilika, mkutano unajigeuza, unakuwa mkutano wa uchaguzi, mapendekezo yanatolewa, wanajadili pale pale, wanamaliza kujadili, wanakwenda wanarudi, wanatoka wanarudi, ndani ya siku hiyo moja tumepata mgombea na mgombea mwenza. Nikasema mmepata kuona wapi CCM, chama ambacho kina misingi, kimesimama imara kwa sababu ya misingi, sio peke yake katiba. Haya mavitu yote nimeyasoma ni ujumla wa misingi ikiwemo katiba. Kwa usiruke na kafungu kamoja huko kwenye katiba ukasema tuna uhalali, usema kuna misingi ya Chama cha Mapinduzi. Mkutano wa kupata makamu haukuwa mkutano wa kupata wagombea wetu wa kwenda kwenye dola ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo la kwanza. Lakini kwenye katiba na kanuni uko utaratibu unaelezwa. Huu utaratibu pale haujafuatwa. Halafu unasema mkutano mkuu ndio kila kitu, unaweza ukaamua chochote unachokitaka. Ni kweli, lakini kama utaratibu umefuatwa. Tunataka mtu akagombea urais, ndio. Kwanza atuambie anataka kugombea urais, ndio. Atatuambiaje? Tutatoa ratiba, itatolewa fomu, tutatangaza. Na mimi nimeshiriki kwenye Chama cha Mapinduzi kama kiongozi, mjumbe wa kamati kuu, na msemaji kwa niaba ya mwenyekiti kutangaza ratiba. Halafu wale wanaotaka kupewa dhamana hiyo wanakuja kwa unyenyekevu, wanachukua fomu, wanakwenda. Kisha wanazunguka nchi nzima kupata wadhamini. Kisha wanarudisha fomu na wadhamini. Wakimaliza kurudisha fomu na wadhamini, wanajadiliwa kwenye vikao mpaka kamati, secretariat, usalama na maadili, kamati kuu. Kamati kuu tunatoka nao pale tunakwenda halmashauri kuu. Halmashauri kuu tunatoka nao pale tunakwenda mkutano mkuu. Halafu iko dhana moja ya kusema unajua kuna mgombea fomu moja, ni uongo. Watu huwa hawanyimwi fomu. Utakuja kuchukua fomu kama chama kinataka kipate mgombea mmoja, utaenda kwenye vikao, utajadiliwa, mwisho litabaki jina moja na watatoa sababu. Lakini si kwamba wanasema msije kuchukua fomu, ni uhuni, na ningependa ifahamike hiyo very clearly. Kwa hiyo michakato zote haijafanyika. Wakasema pale pale, wakaitana kamati kuu, kamati kuu, mnaitana kamati kuu, huyu amewaambia anataka urais, amewaambia anataka urais, amewaomba, kawaomba urais, au ninyi ndio sasa mmegeuka pale na sasa unajua sio mkutano mkuu, ni mtu mmoja kanyosha mkono, ambaye kwetu sisi tukitizama nasema mtu mmoja kanyosha mkono, huyu akuwe rais, halafu tukakubaliana pale, lakini wakayumba, wakasema unajua, lakini utaratibu, kwa sababu taratibu wanazijua. Halafu tumepata wagombea. Hivi mimi ambaye niliapa kwa Mungu wangu kuwa mwanachama wa CCM, natakiwa nifunike kombe mwanaharamu apite? Hapana. Nikapata mtihani mkubwa serikalini, mambo yamekaa shagalabagala. Halafu tena kwenye chama ambacho nilijua ndo nakuja kuwashtakia, ndio wanavunja misingi yote ya chama chetu cha Mapinduzi kwenye mkutano mkuu wa chama chetu. Nikasema hapana, mnakosea. Nikasema sema tena na wasema, jamani, hii mbona mnafanya hivi? Si mwende mkashauri. Kitu kimoja nimejifunza this time around, na kwa kweli nilimshirikisha Mungu, ni kama vile na yeye aliniambia hakuna mtu atakusaidia kwenye hii ngoma hii, wote watapenda kuwa salama. Unataka kuwa salama wewe?
Hivi ukifanya mambo alafu yakaharibika kwenye nchi yetu, wewe usalama wako unapatikana wapi? Kwa hilo la kwanza wakaharibu. Lakini la pili ambalo ni muhimu kuliko la kuharibu utaratibu pale kwenye mkutano mkuu ni kwamba huu ni mwaka 2025. Ni mwaka ambao kidesturi tunabadilisha awamu. Awamu iliingia mwaka 2015. Mgombea John Pombe Magufuli, mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan. Wakaenda wakamaliza muhula wa kwanza. Walimaliza muhula wa kwanza, wakafanya kazi hiyo, na sisi wasaidizi wao pale tukawapitisha kwenye mchakato. Mimi nilikuwepo kwenye michakato yote ile mpaka tunakwenda tume ya uchaguzi niko. Baada ya pale tukapata wagombea, tukaenda kwenye uchaguzi, na mimi ndio nilikuwa campaign kabisa, tukamaliza, halafu tukaanza kazi muhula wa pili. Kwa mapenzi ya Mungu, mwezi wa tatu Mungu akamtwaa aliyekuwa rais wetu ndugu Magufuli. Ilani yetu ilikuwa ya mwaka 2020 2025. Katiba inasema rais akifariki tunapata makamu anakuwa rais, na kama akikaa muda zaidi ya miaka mitatu hapo minne, anaweza kuongeza muhula mwingine mmoja. Ndio katiba inavyosema. Lakini kinachosema kwenye katiba ya nchi sio imla ya kinachofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, mtu yoyote aliyekidhi vigezo vya kuwa rais anapata haki ya kikatiba ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini katiba imesema mtarudi huko kwenye vyama vyenu ambako mna katiba zenu, mna kanuni zenu, mna desturi zenu. Desturi ndio zitakasema nani ataendelea mbele. Kwa hiyo usije na katiba ya nchi ukasema mimi nina haki ya kuendelea, ni yangu hii, ya kwangu hii, ya kwangu. No, sio ya kwako. Tunaangalia katiba, kanuni na desturi. Ni wewe unastahili kwenda au haustahili kwenda kipindi hiki. Tunakupenda sana, lakini kwa kweli kwa desturi za chama chetu mwaka 2025 ni mwaka wa chama kujizaa upya. Ni chama kujifanya kipya, kujihuisha, kukifanya king'aavu, kukifanya kikubalike mbele ya umma kwa kuleta wanachama wa CCM wengine ambao wataonyesha sura mpya mbele ya umma. Baada ya hapo tunapata mgombea, tunaendelea. Kwa katiba peke yake sio inakupatia uhalali wa kisheria, lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi utaratibu wetu ndio utakaotuambia nani anagombea. Kwa sababu basi ungesema kila mtu anayeruhusiwa na katiba kugombea atakuwa mgombea wa CCM. Hapana, tuna taratibu zetu. Kwa tunamaliza awamu mwaka 2025. Awamu inakamilika, tunafanya hayo mabadiliko makubwa ya kiuongozi. Kiingereza tunaita internal regime change. Sasa wako watu wanasema hapana, mkutano umeshaamua, haiwezekani, na muda mrefu wameshupaza shingo. Mimi nikasema hivi, sikiliza, katika kusema kweli hatusemi kweli kwa makundi. Unasema ukweli mbele ya Mungu wako peke yako. Hata siku ya mwisho utahukumiwa peke yako. Bwana, ulisema kweli, ulisema uongo? Sema bwana, kila mtu aliamua kusema uongo. Kuna mimi nikamwambia nikae na watu wote waliosema uongo. Sema ananyosha mkono wa kushoto, pita kule, una motoni. Kwa kwenye kusema kweli ni wewe ndani ya moyo wako na dhamira yako na Mungu wako, unatakiwa useme huo ukweli. Kwenye hili chama kimefanya vibaya, kanuni na misingi ya chama inasema turekebishe, lakini unaona kwa maslahi fulani linafanya wanalipupu linapigwa pigwa hivi lionekane kama halipo hivi, ili tuendelee kimya kimya. Hiyo ni dhulma, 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 dhulma. Na ndio maana nitamsema yule ndugu yetu kutoka kule Moshi ambaye alikuwa mwanzo kabisa alisema jambo hili, baadaye sika kafukuza wanachama. Hivi kwani kufukuza wanachama wa chama hiki hamjui kuna utaratibu? Hivi mtu anafukuzwa fukuzwa tu kutoka huko alikotoka? Tunafukuza mtu wanachama.
Inataka mtu asikilizwe kwenye kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu, asikilizwe maoni yake, kisha tunakwenda kamati kuu. Kamati kuu inapendekeza halmashauri kuu. Halmashauri kuu ndio ina dhamana ya mwisho kusema tumfukuze au tusimfukuze. Hasa tunapokuwa kwenye Chama cha Mapinduzi ambacho tunafukuzana kama vyama fulani vya upinzani, unasikia oh, tawi limemfukuza. Ah, jamani, msifanye hivyo. Hiki sio chama kama mnavyodhani. Hiki ni chama kina taratibu, zina mizizi sana ya kulinda haki, kwa sababu uongozi wetu msingi mmojawapo ni haki. Haki kwa nani? Sio kwa miti na majani, kwa watu na wanachama. Kwa mambo haya mawili napenda leo kuanza. Sasa nitaka nitoe usuli wa mwanzo. Mimi namkubali na kumpenda sana Mama Samia. Amefanya kazi nzuri ya kutuvusha mpaka hapa katika mazingira magumu kabisa na kuliacha taifa letu likiwa moja. Hiyo hakuna mtu atamuondolea sifa hiyo, ni ya kwake wakati wote. Lakini tunapokuja kusema nani anaendelea kwenye awamu muhula, kwenye awamu mpya, ni yeye mwenyekiti wetu anatakiwa atuwekee chama sawa, kisimamie utaratibu. Nafahamu washauri wanaweza kuwa wengi, hakuna huyo ni mpuuzi na nini, unajua, na sasa wanasema vitu vingi vya uongo, hawa wanamgombea. Hakuna mgombea bwana, mimi nimeshawaambia kwenye hili jambo, mimi niko peke yangu. Kwanza hata watu wanaogopa kuongea na mimi, kwa ni vizuri nikalisema hivyo. Sasa nimeeleza kwa mtiririko kutoka mwaka 2015 na nimeweka maelezo mengi zaidi ya 20 na fika 30 kwamba nampenda na kumheshimu Mama Samia, lakini kwa utamaduni, desturi, kanuni na katiba za chama chetu, mama hatakiwi kuwa mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi kipindi hiki. Na msingi ni mmoja, mama amekuwa makamu wa rais, Mungu akampromote akawa rais. Tunapokwenda kwenye kubadilisha awamu, tunakwenda kusema tumewaletea hawa, tutakimbia kwa mwendokasi huu mpya, watakuja kubadilisha mambo hivi. Na ndio sababu zilizofanya Mkapa akashinda baada ya Mwinyi, ndio sababu zilizofanya Kikwete akashinda baada ya Mkapa, licha ya kwamba mwaka 2005 kuna stori yake nyingine, lakini mbele ya umma ilikuwa regime change. Ndio kilichofanya John Pombe Magufuli akashinda mwaka 2015, na wananchi walikuwa wakisema e bwana, ujamaa mzuri sana, lakini akiingia kwenye CCM atabadilika, watamshinda, kwa sababu hata umma ulikuwa unasema huyu aliyeletwa ni wa tofauti, hata ni mtu wa tofauti. Ndio mantiki, mwaka wa 10 unapofika tunaleta mtu wa tofauti, tofauti na wale waliohudumu katika miaka 10 iliyopita. Sasa wewe ujiulize, tunafanya mabadiliko ya uongozi mwaka 2020 John Pombe Magufuli anaendelea kwa sababu ni muhula wake wa pili, na kama amefanya kazi vizuri, na mimi ndo nilitangaza fomu, nilisema mtu yote atakuja kuchukua fomu ni kipindi ni hiki. Akasema ataendelea na nani? Na makamu wake na waziri mkuu wake. Wamekuja mpaka 2000 na ngapi? Na 25. Nikasikia siku moja Mheshimiwa Rais ametuambia, bwana huyu ndugu Mpango ameniandikia barua anataka kujiuzulu. Mimi nikashtuka kidogo, niko Havana kule. Nikasema kwa nini rais amesema hivi? Hii story sio ya kusema hadharani. Kwa nini Mpango anataka kujiuzulu wakati muda haujafika mwisho? Hiyo sio dalili nzuri. Kwa nini anafanya hivi? Lakini sasa ikawa imeshatoka na nikatafuta baadhi ya watu kusema, jamani, hichi kitu vipi? Mbona hakijakaa vizuri? Baadaye wakamtafuta ndugu Mpango, nikamwona tena kwenye vyombo vya habari hivi, ni kama vile wanataka arekebishe kauli ile rais alisema kwamba yeye hajamwambia rais anataka kujiuzulu. Akahangaika, akahangaika, we unajua nimekuwa UN, nimekuwa tume ya mipango, nimekuwa waziri wa fedha, sasa nimekuwa makamu wenu, Na tata umri umekwenda, umri umekwenda kuliko mzee Mkuchika? Hapana. Liko jambo siku moja na wewe utapata nafasi yako, ukiwa na confidence ya kutosha utatuambia kwa nini ulimwambia rais unataka kujiuzuru umakamu wa rais kabla ya muda. Kwangu mimi ilikuwa bendera nyekundu. Kwa nini? Kwa nini? Sikupata picha. Mtu mmoja ambaye hakusoma alama za nyakati alikuwa ndugu yangu Majaliwa, alipotangaza nakwenda tena, nakwenda Ruangwa. Mimi nikasema hivi, huyu anatakiwa ashauriwe asiende, kwa sababu ni ama rais kamwambia nenda kagombee, nitaendelea na wewe. Lakini kama rais hajamwambia, huwezi kuwa waziri mkuu ukarudi bungeni afu rais asikuteue, utakuwa mkiwa, utakuwa mkiwa sana. Ndio maisha yaliyokuwa ya Lowassa mpaka 2015. Utakuwa mkiwa mno, utakuwa unakaa tu, unakaa tu, unakaa tu. Umejua hata ukisema tu jamani, naomba basi kilomita 2 za barabara pale Ruangwa, wanakutazama wote hivi, anamaanisha huyu ana tuzi yake. Alikaa hapa miaka yote, miaka yote 10 amekaa huyu, amekuwa waziri mkuu, alishindwa kupeleka kilomita 2 za lami. Baadaye nilipoona tena bwana yeye, jamani mimi na siendelei tena. Ilikuwa sign pia kwa mheshimiwa rais. Mpango kasema haendelei. Sasa waziri mkuu kasema haendelei. Inawezekana kwa kuambiwa, lakini pia nature inaeleza haendelei kwa sababu gani? Amefika mwisho. Sasa kama makamu wa rais amefika mwisho, waziri mkuu amefika mwisho, kwa nini kuna exception ya rais? Kwa nini kuna exception ya rais? Kwa nini kuna exception ya rais? Hiyo exception mnaipata wapi? Kwa nini rais awe tofauti? Kwa nini? Kwa ni vizuri tukayatazama haya mambo vizuri. Sasa, kwa hiyo mwaka 2015 CCM ilifanya regime change, mabadiliko ya uongozi. Tukampata Magufuli kufanya kazi we mpaka 2020. 2020 tukafanya uchaguzi, tukaendelea. Mwaka 2021 Mama Samia amekuwa rais. Hapo katikati wako watu wanazungumza, na ndio maana nilitamani sana kumpata leo ndugu Balile, kwa sababu yeye ameeleza moja kwa moja kwamba mimi rais kwa sababu rais ni mwanamke. Hizi ni lugha za kupuuza, kwa sababu mimi nina mama yangu ninampenda sana. Ehe, umeelewa? Alafu kwa hivi vitu ukivisema bila kuwa na hoja iliyojishika vizuri, utakuwa unafanya hukumu, kitu ambacho si kizuri. Mimi nimefanya kazi na Mama Samia akiwa makamu wa rais. Nimeandaa shughuli zake baadhi za kisiasa, mimi nikiwa sehemu ya watendaji kwenye Chama cha Mapinduzi wa kimkakati. Tena shughuli moja kubwa tulifanya na Mama Samia, kubwa sana, iliandika rekodi, ilikuwa shughuli ya mkutano mmoja wa mabinti tuliita Girl Power Conference. Tukaleta wamama na wadada wanaofanya vizuri sana kwenye sekta zao kama viongozi. Ni kama tulikuwa tunafanya ubashiri ya kwamba tuko salama viongozi wakiwa wanawake. Tukaleta Brigadier General Kodi, yuko mtu top military officer jeshini. Tukaleta dereva wa treni, tukaleta rubani anaendesha hata ndege rais anapanda, tukaleta madaktari bingwa, mmoja wa moyo mwingine wa mishipa, mpasuaji yule, na tukaleta watu wengine wako kwenye sanaa na vitu kama hivyo. Mkutano mzuri na Mama Samia akawa mgeni wetu rasmi, akaeleza mambo mazuri tunaelekea kwenye uchaguzi. Rais amefariki, na hii nitaisema kwa sehemu, Nataka tu, kwa sababu nimelazimika kuonesha namna gani mimi nimeengage na Mama Samia, kwa sababu watu wengine wanataka kupindua kama kina Balile ambaye leo aliniahidi kuwepo na hayupo mpaka sasa hivi. Tunafanya kamati kuu ya kwanza. Kwanza mimi nimesema na Mama Samia, mama, hapa kwenye chama hakuna uongozi, mambo hayaendi, ikikupendeza hata mkutano mkuu, kwa sababu wewe ndio rais wetu na ndio mwenyekiti wetu tunayekutarajia, ufanyike haraka vitu hivyo. Hapa mambo hayaendi. Nalazimika kusema hivi kuonyesha namna gani mimi nilijiongeza kusema kama mambo hayaendi mjulishe muhusika. Tukaenda kwenye kamati kuu ya kwanza. Sinataka kusema mambo ya kwenye kamati kuu na nitayasema kwa sehemu. Kwenye kamati kuu siku ile wamealikwa wastaafu, piga mstari, wastaafu. Wastaafu wamekuja, wastaafu wanasema wameshiriki pale kwenye kamati kuu. Mimi sikuelewa aliyewaalika wastaafu ni nani, kwa sababu kamati kuu kwa composition yake haingii wastaafu, lakini wastaafu wako pale. Makamu wetu wawili, Mzee Sheni na Mzee Mangula, sasa hapo wanazungumza, ehe, inakuwaje nini? Ikaonekana kuna hoja, pesa hakuna ya kufanya mkutano mkuu, sasa tunafanyeje? Lakini ikaonekana bwana kuna corona, sijui kwa itakuwa vipi. Kwa hoja ikarudishwa kwa wanachama. Mstaafu mmoja ambaye kwa heshima nisimtaje kwa sababu lazima sijataja kwa sehemu, akanyosha mkono, yeye ndo akawa wa kwanza kuzungumza, sio wajumbe wa kamati kuu. Mstaafu mmoja, mpigie mstari, yeye akanyosha mkono, akawa mtu wa kwanza kuzungumza. Akasema jamani, kuna corona, hatuwezi kufanya mkutano mkuu. Lakini la pili, nimesema pesa hakuna, hatuwezi kufanya. Kwa hiyo tunafanyeje? Kura zipigwe mawilayani, ziwekwe kwenye masandarusi, ziletwe makao makuu, zihesabiwe. Basi tulikuwa tumemaliza. Sasa mimi saa hizo namwambia ndugu yangu mwingine, bwana wewe sema hela si zipo. Maki mimi nimeshiriki pia kwenye usanifu katika hatua ya awali kabisa ya mifumo ya chama. Kwa hiyo nilikuwa najua kuna shilingi ngapi kwenye CCM. Namwambia yule bwana, wewe si useme hela ziko, mbona wanasema hela hakuna? Hela ipo, hela ipo. Nikaona yule naye kama moga moga hivi, mimi nikanyosha mkono. Nikawa mzungumzaji wa pili kusema. Nikasema samahani mwenyekiti, nitaka kuweka rekodi sawa. Kwanza ni watoe hofu wajumbe kwamba mwaka wote 2020 corona ilikuwepo. Tumekwenda kwenye kampeni, corona ilikuwepo. Bunge lilifanya kazi, corona ilikuwepo. Tumekwenda kwenye kampeni, tumefanya kampeni siku hizo 80 sijui, tulikuwa katikati ya corona. Tumemaliza uchaguzi, tumeshinda, tunamshukuru Mungu na Watanzania. Tumefiwa na rais, tumemzungusha karibia nchi nzima, kulikuwa kuna corona. Hatukupata emergency ya corona. Kwa kufanya mkutano mkubwa kuzingatia masharti ya wataalamu wa afya inawezekana, kwa sababu huo uzoefu tayari tunao. Hilo la kwanza. La pili nikasema hela iko, hela iko, ila tuna utaratibu wetu ambao sitaufafanua. Nikasema tuna utaratibu wetu kwenye chama. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Rais akajua sisi tuna utaratibu hapa. Kwa hiyo kila kitu kinaweza kuendelea. Mzee mmoja, makamu wa rais mstaafu, nesi mstaafu, amekuja pale. Aliinuka kama anataka kuruka juu, akasema naunga mkono hoja. Ndio ile hoja ikafanya nini? Wenye viti pale wakasema basi kama watu fokea fokea kidogo, kwani amkuweka hiyo, nende mkaweke sawa. Ndio tunafanya mkutano mkuu. Na hoja moja nimesahau, nikasema huu tukimpatia Mama Samia uwenyekiti katika utaratibu ambao huyu mstaafu anapendekeza, Mama Samia hatakuwa mwenyekiti kamili kama wenzake. Tukitaka awe mwenyekiti kamili kama wenzake, apewe uwenyekiti kama wenzake walivyopewa. Kwenye kamati kuu nasema hivi. Sasa mtu anaibuka huko anasema bwana, unajua huyu ampendi mama. Kwa nataka niseme hii story very personal kwangu mimi, kwa sababu pia inaniuma sana wakati mwingine, na hata aliponipa kazi wakati wote nimeichapa kazi kwa moyo wangu wote, akili zangu zote na nguvu zangu zote. Nimemchapia na kumwekea heshima kwa wakuu wa nchi wote ambao mimi nimekwenda kuhudumu huko. Rekodi ziko.
Kwa nilitaka kuweka hii sawa sawa. Sasa pamoja na kusema hivi, tumeanza 2021. Mimi shida yangu ni moja, ukikosea nitakwambia hapa bwana kuna shida. Kosa la kwanza linaanza. Na kwenye barua yangu nieleza kujiuzuru kwangu kumekuja kutokana na uzoefu wa miaka 4. Ndio nika conclude hawa hawabadiliki, lazima lifanyike jambo dramatic la kuwalazimisha kubadilika. Kinyume na hapo hawabadiliki. Na fursa moja ilikuwa kubadilisha uongozi kwa wanaokwenda kwenye dola na kupata mgombea mwingine atakayetuletea upya na anayetambua Watanzania wamechelewa. Tusiende na spidi hii ambayo tuko nayo sasa. Mama akatambulisha salamu moja, anasema na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mnajibu kazi iendelee. Likaonekana kama jambo jipya hivi. Mimi nikawatafuta wasaidizi wa rais wale kabisa wa kimkakati. Sisi viongozi tuna access nao. Nikamwambia naomba ushauri mamlaka, hii salamu mbaya kwa watu wa rohoni na imani, hii salamu inamkiuka Mungu, kwa sababu kwa Wakristo huwa tunasema na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Au nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa Waislamu wanasema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tafsiri yake amani iwe kwenu, may peace be upon you. Hii ukisema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano, Jamhuri ya Muungano ni kitu na salamu ni ibada. Kwa naomba tumwambie mamlaka hii salamu ikimpendeza aendelee na asalamu alaykum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, tusonge mbele. Hii na connotation mbaya. Akasema basi sawa, tutaenda kuambia. Haya sawa. Mimi nikaongea na askofu wangu mimi, alikuwa na msiba wa baba yake. Kama atatizama hii video au kipisi mumpelekee, kwa sababu askofu wangu mimi anajulikana, sina ya kumtaja. Nimeenda kwenye msiba wa baba yake nikamwambia hili jambo ni chukizo kwa Mungu, mimi siko na amani nalo. Na hii salamu tangu ameanza kusalimia, wakisema hivyo mimi nakaaga kimya, kwa sababu na dhambi nyingi, na hii nayo niingie. Hapana, hapana. Hilo limeendelea mpaka kesho asubuhi. Hii mambo ya Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, asalamu alaykum, hamna. Shehe mmoja amegombea CCM, aliwahi kuzungumza akasema, jamani, hii mambo ya Mungu Mungu kama mbona tunaweka pembeni hivi. Hii nchi haina dini lakini watu wake wana imani. Sasa nimalize niseme vitu vichache ambavyo mimi naamini tunataka spidi mpya zaidi, kwa sababu fursa ya kufanya hivyo iko mwaka 2025. Nasema kwa unyenyekevu mkubwa, Mama Samia aelewe, tunamkubali, amefanya kazi nzuri, lakini huu ni wakati wa chama kusema mtu atakayetupeleka kwa viwango vingine. Hatuna shida na Mama Samia, lakini huu ni wakati wa CCM. Na kwenye CCM tunasema CCM kwanza, mtu baadaye. Lakini nitasema vitu vichache ambavyo havijafanyika sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu nafikiri ni leadership style ya Mama Samia. Mama Samia alipoingia, hata wote mlimsikiliza, ni kama alionyesha kwamba yeye alisema mimi sitapiga watu bakora, nitaongea na watu na kalamu. Kuna nchi za kuongea na watu kwa kalamu. Uswisi ndio unaongea na watu kwa kalamu. San Marino unaongea na watu kwa kalamu, umenielewa? Monte Carlo huko unaongea na watu kwa kalamu, umenielewa? Kuna kanchi kingine kako hapo Ulaya tajiri kabisa, unaongea nao kwa kalamu, umenielewa? Lakini nchi kama yetu ambao wahuni wanainyemelea, ni lazima uwe na bakola nyingi za mianzi mezani. Mtu akizingua unazinguana naye vibaya mno. Kwa maana hiyo sasa tunasema tukaenda kwenye mambo ya umeme. Tuliahidi sisi kwenye mambo ya umeme, jamani umeme, tukaenda kwenye kampeni. Sasa kama tulidanganya watu, mje kurekebisha. Tukasema watu kuunganisha umeme 27,000. Sasa tunataka kujiuliza, tulidanganywa ama tulifanya analysis ya kweli? Waziri yule akakwepa, alikuwa waziri kipindi kile, akakwepa, akamwacha rais aseme. Ukiwa waziri wewe ndio unapokea mishahara ya nani? Ya rais wako. Yule akaepa, Mama akatoka akasema 27,000 haiwezekani. Kwa sababu zipi? Sisi tuliomba kura nchi nzima, mimi nilikuwepo na mgombea, tunaimba 27,000. Tafuteni pesa. Kama mmeshindwa haiwezekani, tupate mtu mwingine anayeweza kutuhakikishia kwamba hilo linawezekana. Maji. Nilikuwa nasoma taarifa za wizara. Ilani ilisema 100% by 2025. Taarifa rasmi ambayo huwa inatengenezwa na JMP, Joint Monitoring Program ya Shirika la Afya Duniani na Shirika la Watoto na Wizara ya Maji inatoka 2025 hii. Lakini kwa takwimu iliyokuwepo ya mwaka 2023 ripoti, wastani kwa taifa ni 61%. Mjini 80% na kitu, vijijini 71%. Cumulative 61. Juzi wamesema inawezekana ikawa imefika 80, 90 mjini na ile ya jumla huenda 70. Na tunasubiri taarifa rasmi ya kiutafiti kusema hilo. Lakini mimi jambo moja nitakwambia, elekezo moja amelitoa nafikiri mwaka huu Mama Samia, hili lilikuwepo kutoka mwaka 2020, tuanze kuweka utaratibu wa kutengeneza gridi ya maji. Gridi ya maji ni kama gridi ya umeme. Gridi ya maji itaunganisha maji ya Lake Victoria, Lake Tanganyika, Lake Nyasa, mito mikubwa ya katikati. Inatengenezwa mfumo ambapo hata siku yakipungua huku yataflow kutoka upande wa pili. Hata mimi nipo kwa bungeni nimesema habari ya gridi ya maji, National Water Grid. Haipo kwa miaka hii tumekaa. Sio dhambi, tunataka mtu mwingine atakayekuja kutuambia nitawaletea hiyo. Kwa sababu leo tukiwa na Mama Samia tutamuuliza, kwa hiyo mama, wewe ulipokuwepo katika miaka hii mitano, minne, mitatu, kwa nini hukutekeleza hiyo? Na kwa nini utatekeleza katika kipindi kinachokuja? Kwa sababu kwenye kura tunajenga hoja hilo. Afya. Kwenye ilani tulisema tutajenga kiwanda kwa ajili ya kutengeneza bidhaa za tiba asili. Hakipo hicho kiwanda, hakipo. Atainuka mtu wa Nimri aseme kipo, hakipo. Kitengeneze dawa za tiba asili kutoka kwenye mimea pamoja na kutengeneza vifaa tiba, hakipo. Na hili eneo tumejifunza wakati wa corona, tumejenga uwezo mkubwa sana wa wagunduzi wetu wa ndani. Wametengeneza dawa tulizozitumia. Mimi nakwenda bungeni tunakunywa kikombe na tunapewa dawa na Shekilindi anaitwa yule bwana, inaitwa Bosnia. Baadaye akaiboresha ikawa mpaka vidonge. Mwingine Profesa Malebo akatengeneza ya kwake inaitwa sijui ni Covido. Wengine wakati chuo kikuu cha Dar es Salaam Udanol. Wote wale ni wagunduzi. Wako wapi leo hii? Sifuri. Kwa nini? Kwa sababu tulichukua uamuzi wa shirika Umoja wa Mataifa kwamba tuende kwenye chanjo moja kwa moja, na chanjo zikaja, watu wakachoma chanjo hapa. Ilikuwa hiari, mimi nilikataa mpaka kesho asubuhi. Halikuwa jambo la maana kwangu mimi, kwa wengine huenda lilikuwa, lakini ugunduzi wa ndani ukaenda wapi? Sifuri. Nimeuliza maswali bungeni, serikali mnaweka lini fedha kwenye kujenga uwezo wa ndani wa wagunduzi wetu wanaogundua dawa tiba asili? Hamna. Anakuja rafiki yangu naibu waziri wa afya anapiga piga porojo pale bungeni kunijibu. Wewe unanijibu mimi porojo? Mimi unanijibu porojo kweli? Sasa basi tusiseme maneno mengi, it will be personal. Juzi alisema kwamba watu wanaosema neno kama wana afya ya akili, mimi I have no problem, lakini hakuna kitu. Ni aibu kwa nchi yetu, hatujawahi kufanya clinical trial hata moja, clinical trial hata moja ya bidhaa ya tiba asili inayoweza kutumika hospitalini. Zote tulizokuwa nazo ni over the counter, yani zimetoka kwa mgunduzi, zimeenda kwa mkemia mkuu, zikatoka kwa mkemia mkuu, zikaenda kwa baraza la tiba asili, baraza la tiba asili zimeingia sokoni, lakini mchakato wa clinical trial hakuna. Sasa taifa kama letu ni aibu. Kuna nchi zinafahamika duniani 70% ya dawa zao muhimu ni tiba asili. Sisi kwetu karibia 100% dawa zinatoka nje. Tunataka mtu atakayekuja 2025 Awaambie Watanzania hilo haliwezekani, tunakwenda kulifanyia kazi. Wakimuuliza kwa nini hukuwepo, anasema hapana, sikuwepo, na ndio maana nawaambia hii nitakwenda kutenda. Hao waliokuwepo anaenda kuwaambia nini? Kwa nini hakufanya? Kwa nini hakufanya? Unaweza kunisaidia? Kwa nini hakufanya? Haya. Kilimo, mbolea. Nitasema kwa ufupi na kwa haraka haraka. Mbolea mpaka leo tunaagiza kutoka nje. Hata kampuni yetu ya Tanzania Fertilizer Corporation imejigeuza dalali. Dalali inanunua, inauza, inaratibu. Ye mwenyewe mratibu, ye mwenyewe ananunua, ye mwenyewe anasambaza. What is this? Mwalimu hakutengeneza Tanzania Fertilizer Corporation kwa ajili ya kuwa udalali wa mbolea na uagizaji wa mbolea. Alitengeneza kiwanda pale Minjingu. Fine, tuliuza wote, tunahusika, tuliuza. Sasa tunatakiwa serikali ifanye kazi na private sector, sekta binafsi. Mliwahi kujua pale Minjingu anazalisha kiasi gani? Mbolea nzuri kabisa. Tunanunua, hatununui. Unajua nini kinafanyika pale? Wanakuja watu kutoka nje, wananunua ile phosphate ghafi. Na ile ni raw phosphate, yani organic phosphate ghafi, wanaondoka nayo nchini, haitengenezwi mbolea. Hao waliokuwa wanachukua miaka mingi ndio baadaye wamekuja, tunashirikiana nao kutengeneza kiwanda Dodoma. Haya, wametengeneza Dodoma, wanatakiwa kutengeneza 1 million metric tons za mbolea, lakini tunaendelea kuagiza mbolea kutoka nje. Lakini kubwa kuliko, tuna viwanda sasa vikubwa vingi, Minjingu, hawa wako Intracom Dodoma. Kwa nini bei mbolea haishuki? Mbolea inatoka Tanzania, kwa nini bei haishuki? Baada ya corona kulipatikana surge, wanasema, yani mbolea bei iliporomoka kwa 30%. Tazama takwimu za mbolea ya Tanzania. Kwa nini hilo poromoko halikuwa reflected hapa Tanzania? Tunataka mgombea wa CCM 2025 akatuambie hilo haliwezekani. Kama tunazalisha na tuna utoshelevu wa mbolea kutoka Tanzania, ni lazima bei ishuke kiwango kikubwa kabisa. Hautaki tuzungumze vingine, lakini haiwezekani tunatengeneza mbolea Tanzania halafu bei iko juu. Sasa namna ya kumsitiri Mama Samia ni kwenda kusema sasa nawaletea mtu mwingine atakayekimbia kwa spidi hiyo, mimi niliwafikisha hapa. Lakini kuna watu wanaweza kukuzonga. Mwalimu mwenyewe ana wasaidizi walimzonga, usiondoke. Mwalimu alitakiwa kuondoka mwaka gani? 75. Oh, usiondoke kuna ukame. Mwalimu akasema naondoka mwaka 80. Oh, usiondoke, nchi imetoka kwenye vita na uchumi. Mwalimu mwaka 85 mara ya tatu hakuwaambia, aling'atuka, yani aliruka nje ya daladala wakati haijafika kituoni. Kilimo. Sasa kuna mbolea nyingi, kuna pale Dodoma, kuna Minjingu, kuna hicho kiwanda kiko hapo Kibaha kinatengeneza mbolea ya kisasa kabisa. Wizara ya Kilimo sasa hivi na uongozi wake wote. Sasa hapa tunasema kutoka juu mpaka chini. Hapa juu kwa Mama Samia nafikiri amekuwa softer, amekuwa softer. Na nchi hii haitaki rais softer, inataka rais mfuatiliaji kila saa, hands on, eyes on. Hivi hivi unawafuata watu, unapumulia hapa kwenye shingo, ndio watu watasonga mbele. Pale kuna kiwanda pale, wananunua zile bidhaa pale Wizara ya Kilimo? Hakuna, hawanunui. Kama wamenunua, labda mimi nimejiuzuru juzi ndio wakanunue, hawanunui. Na kuna dawa zingine pale zita expire, hawataki kununua. Haya maneno yanafahamika vizuri sana mpaka Ikulu kwa Mheshimiwa Rais. Kwa nini hatuchukui hatua? Kwa nini tunakwenda kwenye uchaguzi? Ehe, mahali pa salama pa kuchomoka, Mama Samia angalisema jamani, na huyu nawaletea huyu, atasimamia kuhakikisha mbolea isiyo na kemikali za sumu kwa Watanzania zinatumika kote nchini Tanzania. Hakuna. Tunaendaje kumuuza Mama Samia? Au mnachukulia tu kwa sababu unaelewa hivi kilikwenda kikarudi? No, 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 no. Msingi wetu ni watu kwanza, kuheshimu watu. Mengine nyongeza, kuheshimu watu kwanza. Makimeza mtu akajidanganya hapa kusema oh, unajua sisi kilikwenda ikarudi. No, sikubaliani na hoja hiyo. Kwa hiyo hata uongozi wa Wizara ya Kilimo hamna kitu. Lakini anayewasimamia rais, Wizara ya Viwanda na Biashara vile vile ndio wanaanza kukimbizana na na Wachina mjini. Mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Wizara ya Viwanda na Biashara, mlikuwa wapi mpaka mnaenda kukimbizana na wafanyabiashara? Kwani hamwajui wanaingia hapa nchini? Hasa hatuwezi kuwa na nchi inafanya kazi kama idara ya fire, yani idara ya zimamoto. Umewaka moto ndo tunakimbia. No. Anayewasimamia huku chini wameshaona, oh, kwa hapa bwana hakuna bakola, tunasimuliwa mama ni mpole, ni mpole sana, kwa hiyo piga mambo yako unavyojua, hawajibu barua, hawafanyi nini, kila kitu. Hapana, tunataka mtu ambaye anachukizwa na umejua ulegelege huo. Na njia ya kumchomoa Mama Samia alitakiwa tu atuwekee utaratibu mzuri, watutafutie chama kina watu, kiseme huyu chama kinatuletea. Na niwaambie hapa kitu kimoja, ni mwiko mkubwa watu kutengeneza magenge ya urais. Na kwenye CCM uzoefu uko hivi, wanaotengenezaga magenge ni wahuni. Watu wema hawajawahi kutengeneza magenge ya urais. This one I can assure you. Haya, twende miundombinu. Hivi kwenye miundombinu hizi barabara mnapita huko njiani au wenzangu mnakwenda na helikopta siku hizi? Hii miundombinu ya kutengeneza barabara za mjini hapa tumeanza nazo toka uchaguzi mkuu 2020, barabara haziishi mpaka leo. He, ni pesa hakuna? Hapana. Mbona tulisema tuna pesa? Sasa mbona barabara haziishi? Mpaka nimeona juzi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikwenda kuomba watu msamaha. Naomba msamaha, usafiri haupo, naomba msamaha. Mimi nikajiuliza, wewe unaomba msamaha? Hawa watu wanataka msamaha, wanataka waone matokeo. Kwanza wewe unaomba msamaha kama nani? Ndio maana mwaka 2021 walifukuzwa wamachinga maeneo yote ya mjini. Mimi najiuliza, hivi mlivyowafukuza na leo kuna kitu kiliboreka? Pale Mwenge pale kuna soko. Lile soko mkasema tunataka kuwajengea hapa, kwa hiyo tunawasogeza pembeni pale Coca-Cola, kwa hiyo wakija tutawarudisha. Haya, lile jengo limekamilika. Kuna wamachinga mle ndani? Tunataka mgombea 2025 ambaye anajua kuna watu wanatufanyia uhuni kwenye mambo ya msingi ya watu wetu. Hakuna mtu anasema, unajua sasa mbona sasa anatetelesha chama, ndio chama kifanye uamuzi. Kuna chama afu kuna mtu. Chama kisema, chama hatutaki kuumia. Nafikiri mtu, hebu tupishe. Wewe ni mkubwa, una dhamana kutuundia hiki chama bila kunungunika, na muombe Mungu akusaidie. Jenga iko chama, weka mchakato, weka utaratibu sawa, tusonge mbele kwa maslahi ya nchi, watu na Chama cha Mapinduzi. Chama kujifungamanisha kwa mtu halafu mambo hayaendi sawa ni kitu kibaya sana. Jaribu kuangalia hapa kidogo kama mtandao umesumbua. Oho, naona mtandao kama umesumbua hivi. Naona mtandao kama umesumbua hivi. Nataka ni samahani kidogo, nataka kujua kama imekata. Bana, imekata. Lakini sasa hivi naona kama tumestack hivi. Mimi unanisikia hapa sasa hivi? Sasa hivi hapo ninapoongea na wewe kwenye simu unanisikia? Hata sasa hivi? Sisi ni kama tumestack hivi. Okay, basi tutaendelea. Nitafanya kwa ufupi, yako mambo mengi sana. Uchumi, uchukuzi, meli zimejengwa, hazijajengwa. Tulisema tutajenga meli ya kubeba. Labda nijaribu kuwapandisha wenzangu. Hapana, hii imestaki. Alois, unanipata? Alois, unanipata?
Alois, unanisikia?
Nakupata Polepole. Bila shaka unanipata?
Yes, kwa tunaweza tukaendelea.
Bila shaka tunaweza kuendelea. Habari ya Dar es Salaam?
Nzuri, ngoja nzuri sana. Ngoja nimpandishe na Zungu.
Hakuna shaka.
Zungu, unanisikia?
Na kusikia vizuri kabisa ndugu Polepole.
Basi wacha tuendelee bwana. Maana sasa nifanye kwa ufupi. Niseme tuende sasa kwenye maswali kama tulivyokuwa tumesema. Naona kama tuna stack fulani hivi. Niishie hapa.
Mimi nakupata vizuri.
Okay.
Na mimi nakupata vizuri kabisa.
Nitaka kusema kwenye mambo, asante. Kwenye mambo ya uchumi tumeahidi meli, tutajenga meli ya kubeba mabehewa kule Ziwa Victoria, tutajenga meli.